Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsani ila yaumiddin.
العالمين المرسلين يوم الدين.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd.
صدري وبعد.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, naye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
رحمة محمد wasallam.
Leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na mada iitwayo vishindo vya wavamizi.
Itwayo ndo wavamizi
Mada hii inalenga kueleza matukio baada ya tukio la mwaka 1947, tukio ambalo tumekwisha kulieleza katika moja ya video zetu za awali kabisa ijulikanayo kama Wavamizi kutoka Anga za Juu, na tukaendelea katika video ya pili iliyojulikana kwa jina la Dunia Matatani.
7 eza anga za juu. Pili matatani
Makusudi ya kueleza mada hizi ni kuwapa habari watu na hususan Waislamu na wasio Waislamu juu ya yale madai yanayodaiwa na Wamarekani, wananchi wa kawaida na wafanyakazi wakuu wa serikali, aidha walioko katika vitengo mbalimbali au waliokwisha kustaafu, juu ya uwepo wa viumbe visivyojulikana vijulikanavyo kwa majina yaitwayo aliens.
watu Waislamu Marekani aidha kustaafu kana
Majina haya waliowapa viumbe hawa ni wanadamu, lakini bado kwa wanadamu wanasema ni viumbe ambao hawajulikani.
hapa hawa
Hata ukitazama jina hili aliens, asili yake maana yake ni wageni.
alien wageni
Kwa hivyo kutokana na kuto kujulikana viumbe hawa, asili yao na tabia zao na ni akina nani, wao wa Marekani na watu wa Ulaya wakaamua kuwaita viumbe hawa aliens kwa maana ya wageni.
hawa kina nani Ulaya hawa maana ya wageni
Pamoja na madokezo mbalimbali tuliyokwisha kuyatoa, tumeona ni bora sana kuendeleza pale tulipoishia, na kwa siku ya leo tukitaka kuligusia kundi lijulikanalo kama MJ12 ama kwa Kiingereza wakiliita Majestic 12.
toa ishia kama 12 ita 12
Kundi hili lina kazi gani na ni nani kalianzisha na kwa makusudi gani?
gani kisha gani
Hili ndilo lengo la kuileta mada hii kwa siku ya leo, kumshirikisha kila msikilizaji aweze kuelewa ni yepi yanayoendelea humu duniani.
ya leo kuelewa endelea duniani.
Ama kuhusu kundi hili la MJ12, historia yake inaelezwa kwamba liliasisiwa na serikali ya Washington chini ya rais aliyejulikana kama Harry Truman.
2 ya Truman.
Kwa mujibu wa taarifa zinazotoka huko Marekani, yaelezwa kwamba kundi hili liliasisiwa tarehe 24 mwezi Septemba mwaka 1947.
Marekani 4 Septemba 7
Hii ni sawa na kusema ni mwaka huu huu tangu kuripotiwa kuanguka chombo kimoja kati ya vyombo vinavyodaiwa vyombo vya anga vya aliens katika mji uliojulikana kama mji wa Roswell huko New Mexico nchini Marekani.
tangu moja alien kama Roswell Marekani.
Baada ya tukio lile la Roswell, ndipo serikali rasmi ikaazimia kutaka kukusanya data kuhusiana na viumbe hawa, ni akina nani na wana malengo gani, na kila eneo wanapotua viumbe hawa au wanapoangukia lazima pachunguzwe.
Rasmi viumbe hawa na nani gani kukia
Lakini si kwamba tu walikuwa na malengo ya kuchunguza viumbe hawa, bali pia kulikuwa na malengo ya kuchunguza vyombo vinavyotumiwa na viumbe hawa, vyombo ambavyo vinajulikana kwa huko Ulaya kama UFO ama UFO.
viumbe hawa kana ama UFO
Maana yake ni Unidentified Flying Objects, maana yake vyombo visivyotambulika vinavyoelea hewani.
five flying object kulika vinavyoelea hewani
Vyombo hivi ndivyo vinavyodaiwa kwamba vinawabeba viumbe hawa wajulikanao kama aliens.
iwa hawa alien
Na kama tunavyofahamu, masiku ya hivi sasa tumekuwa tukishuhudia filamu mbalimbali za Ulaya na Marekani zikileta maudhui za viumbe kutoka anga za juu, huku watazamaji wake wakidhani ni mambo yanayobuniwa, bali uhakika ni kwamba haya ni mambo yanayowasonga Wamarekani wengi, na ikidaiwa kwamba ni kadirio la watu 59% ya watu wa Ulaya na Marekani Wote wana maswali wanayojiuliza vichwani mwao, ni akina nani hao aliens na hakika yao ni ipi?
rudia Marekani anga za juu buniwa kwamba wengi 9.
Hivyo ndio sababu iliyotupelekea kwamba kuna ulazima wa kuelezea mada hii na kuchambua hakika juu ya viumbe hawa. Je, viumbe hawa wanafahamika vipi kutokana na data zilizokusanywa? Na je, maandiko ya Mungu, vitabu vinasemaje kuhusiana na viumbe hawa? Je, ni kweli viumbe hawa wapo? Kama tumeeleza kuhusu kiumbe yule aliyechukuliwa kule Yucca Flat na kupelekwa Area 51, na kama tulivyoeleza tukio la kuanguka chombo huko Roswell, New Mexico nchini Marekani, tunataka tupate hakika, je, nini kinachojulikana kutokana na wakusanya data wa Marekani na Ulaya, na je, vitabu vya Mungu vinasemaje? Lakini kabla ya kwenda mbali na kuyatazama hayo yote ambayo yatakuja mbeleni, leo tumeazimia kwamba tutazame kundi moja lililoundwa mwaka 1947 mwezi Septemba tarehe 24 kama tulivyokwisha kubainisha awali, kundi ambalo limejulikana kwa jina la MJ12. Ifahamike kwamba kundi hili liliundwa kwa siri, kwa maana ya kwamba haikutakiwa mtu yoyote au raia yoyote au hata wafanyakazi baadhi ya watu wa serikali hawakutakiwa kujua. Kwa mujibu wa taarifa za wataalamu, waliovujisha habari hizi ni watu wa karibiao watatu. Wa kwanza akiitwa William L. Moore, naye alikuwa na wenzake wawili, Jaime Shandera na mwenzake akiitwa Stanton T. Friedman. Watu hawa ndio wanaotajwa kwamba walivujisha siri za kundi la MJ12 lililoanzishwa mwaka 1947, na nyaraka hizi zilivuja tarehe 29 mwezi wa Mei mwaka 1987, yaani ni kipindi cha muda mrefu tangu kuasisiwa kundi hili na aliyekuwa rais wa Marekani Harry Truman. Pamoja na kwamba taarifa hizi zilivuja, lakini kulitokea maneno ya Kiingereza yaitwayo counterfeit ama hoax, maana yake bandia ama udanganyifu. Maneno haya yalitumiwa kwa ajili ya kudai kwamba nyaraka hizo zilizovujishwa hazikuwa za ukweli, ni za bandia au ni za udanganyifu. Lakini hata hivyo, katika nyaraka hizo kumetajwa watu wakubwa wawili ambao hawa ndio waliopewa amri na serikali ya Marekani chini ya Rais Truman kuunda kundi la MJ12. Mtu wa kwanza alikuwa ni katibu wa ulinzi wa jeshi la Marekani Johnson Forrester, akiwa ameshirikiana yeye na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Vannevar Bush. Hawa watu wawili ndio waliopokea amri kutoka kwa rais wa Marekani, na amri hiyo ilikuwa ni kuasisi au kuanzisha kundi la MJ12. Hata hivyo, kama tulivyokwisha kueleza mwanzo, haikutakiwa mtu yoyote ajue, na ni kweli jambo hilo limekuwa ni siri, ingawaje kulikuwa na minong'ono kwa muda mrefu. Lakini ilipofika mwaka 1987 mwezi wa Mei tarehe 29, nyaraka zikaanza kuvuja rasmi. Hata hivyo, viongozi wa shirika la FBI walikuja hadharani na kusema nyaraka hizo ni za bandia na hazifai kusikilizwa. Pamoja na kwamba kumetolewa maelezo ya namna hiyo, lakini bado inakubalika ndani ya Marekani watu wanaokubali taarifa za uwepo wa MJ12 na wanaokubali na kukiri kwamba ni kweli kuna viumbe waitwao aliens na vyombo viitwavyo UFO ni karibia asilimia 59 ya Wamarekani wote. Kwa mujibu wa kitabu nilichowahi kukisoma kiitwacho The Magic of Reality, kama niliwahi kukinukuu, mmoja kati ya maprofesa wa chuo kikuu cha Oxford kama sikosei, alipata kueleza kuhusiana na kuwepo kwa waumini wanaoamini uwepo wa viumbe hawa na wakiamini kabisa kwamba viumbe hawa ndio waliowaumba binadamu.
Miongoni mwa makosa makubwa ambayo yanafanywa humu duniani sasa, kwamba wako watu wapatao milioni 4 sasa wanaoamini kwamba kweli kuna viumbe waitwao aliens, na si kuamini tu kwamba viumbe hawa wapo, lakini wanaamini kwamba viumbe hawa ndio waliowaumba binadamu.
Duniani sasa nne sasa aliens kwamba hawa waumba binadamu.
Kundi hilo la waumini waitwao waumini wa aliens au waumini wa UFO hujulikana kwa jina la ufologists, yaani watu wanaoamini kuwepo kwa UFO na viumbe viitwavyo aliens.
Aliens. Aliens.
Kwa wale wasomi ambao wangependa kupata data hizi kwa ushahidi wa vitabu, nenda kanunue kitabu aidha mtandaoni au dukani kiitwacho The Magic of Reality cha profesa aliyejulikana kwa jina la Richard Dawkins kama sikosei.
Wasomi vitabu mtandaoni, dukani, reality, pesa jina la Richard kama sikosei,
Huyu ndio mwandishi wa kitabu kinachoitwa The Magic of Reality.
kitabu